Karibu tena mtazamaji, ni hiari yangu kuja mbele yako kwa wakati huu wa sasa ili tushiriki kipande hiki ambacho tulikuwa tumekibakisha katika masomo yale yaliyopita kuhusu habari ya dini safi mbele za Mungu. Leo nimekuja na kipande cha mwisho katika somo hili la dini safi mbele za Mungu ni dini ipi? Na kipande cha mwisho, kama vile nilivyokuwa nimedokeza katika vile vipindi ambavyo vimepita, nilisema ya kwamba nitaongelea kuhusu kujilinda na mawaa ya dunia hii, ama kujilinda na machafu ama uchafu ama madoadoa ya dunia hii, kwa sababu unaweza ukafanya hivyo vyote ambavyo nilivizungumzia katika vile vipindi vilivyopita, lakini usipojilinda na mawaa ya dunia hii, dini yako itakuwa haifai. Unaweza ukajizuia ulimi wako kama vile nilivyokuwa nimesema katika sehemu ya kwanza. Unaweza ukawatazama mayatima na wajane katika dhiki yao kama vile nilivyokuwa nimesema katika kipindi cha pili. Unaweza ukawasaidia hata masikini pia kama vile nilivyokuwa nimesema katika kipindi cha tatu. Lakini kitu cha mwisho hapa ambacho ndio kitu cha nne ambacho nimetaka nikizungumzie leo ni kujilinda na mawaa ya dunia hii, kwa sababu watu wengi wana mioyo safi, wana mioyo mizuri, lakini kitu ambacho kinawashinda kabisa kutimiza ni kitu ambacho kinaitwa utakatifu. Sasa utakatifu ni element moja katika zile element ambazo zinapatikana katika dini safi ambayo inampendeza Mungu. Sasa leo nataka tuongee kuhusu habari ya kujilinda na mawaa ya dunia hii. Sasa tutakapoongea katika sehemu hii, hapo ndipo tutakapochukua hayo yote niliyoyaongea tangu ile ya kwanza kabisa mpaka hapa mwisho, na tutajua ya kuwa kweli dini ya Mungu ili uitimize na ili uenende katika hiyo dini iliyo safi, unahitaji kufanya mambo haya yote bila kuacha hata moja. Pengine niingie kwa maandiko kidogo ili tuone Mungu ametuandalia nini kwa siku hii ya leo. Kitabu ambacho nitakisoma ni kitabu cha Waefeso kubwa 5 mstari mdogo wa 26. Kinasema hivi: ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Hii ilikuwa ni kazi ya Kristo ambayo ilimpeleka pale msalabani. Yesu amekufa pale msalabani ili aweze kutuletea kanisa tukufu, kanisa safi, kanisa takatifu lisilo na mawaa, lisilo na ila wala lisilo na kunyanzi. Hilo kanisa takatifu hilo ambalo Yesu alikufa pale msalabani ili tulipokee, aliliweka katika uwezo wetu, na hiyo ilikuwa ni moja katika kuadhimisha dini ya Mwenyezi Mungu, yani dini iliyo safi kabisa mbele za Mwenyezi Mungu. Sasa Yesu akapita katika njia hiyo, alipowasaidia mayatima na wajane, alipowahurumia wenye shida, alipowasaidia watu tofauti tofauti katika jamii, na mwishowe pia alikuja akafanya kazi hiyo ya kutunza utakatifu, kwa sababu kusaidia tu peke yake ikiwa huwezi kutunza utakatifu, hiyo haifai kitu. Ndio unaambiwa hata ujapotoa mali zako zote kwa kuwagawia masikini, lakini huna kitu ambacho kinaitwa utakatifu ndani mwako, ama huna kitu ambacho kinaitwa upendo ndani mwako, wewe dini yako hiyo ni bure. Hakuna kitu ambacho umefanya na hakuna faida ambayo utapata mbele za Mwenyezi Mungu. Sasa kuhusu habari ya andiko hilo linasema Kristo aliteswa akafa ili sisi tupokee dini safi, dini isiyo na mawaa, dini isiyo na takataka, dini isiyo na kunyanzi, yaani dini takatifu. Sasa kwa mujibu wa andiko hilo tumeona hiyo ndio kazi kubwa ambayo Kristo aliifanya pale msalabani. Sasa tutapataje hii dini iliyo safi? Tutapataje hii dini iliyo safi? Hebu tuangalie vipengele kadhaa ambavyo vinaonyesha hii dini iliyo safi ni dini gani katika habari ya kujilinda na mawaa ya dunia hii. Kazi ya hii dini iliyo safi ama kujilinda na mawaa ya dunia hii, kwanza ni kununua mavazi. Tunanunuaje mavazi? Unaambiwa mavazi yenyewe lazima yawe safi. Na haya mavazi baada ya kuwa tumeyanunua pia tunafaa tuyatunze ili tusije tukaenda uchi. Hapo tutakapoenda uchi, basi hapo ndipo tutakapokuwa tumepoteza hii dini ambayo Mungu alitaka tuenende nayo. Katika maandiko matakatifu hapa tumuone mtu mmoja kidogo ambaye alinunua mavazi kwa Mungu, ama Mungu alimpa mavazi. Na huyo mtu tutampata katika kitabu cha Isaia, Isaia 61 kubwa mstari mdogo wa 10. Andiko linasema hivi, Isaia 61 kubwa mstari mdogo wa 10. Andiko linasema, Nitafurahi katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu. Maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Hivyo ndivyo Isaia anasema kuhusu habari ya wokovu. Kumbe haya mavazi haya ambayo tunayatafuta hapa, ambayo Kristo alisema haya mavazi tuyatunze, tuyanunue, tuwe nayo, kisha tuyatunze. Haya mavazi haya ndiyo ambayo yanaitwa wokovu. Sasa wokovu wa watu wengi umekosa maana, ni kwa sababu hili vazi nzuri hili linaloitwa wokovu limekuja likapatwa na uchafu uchafu. Hapa tunaambiwa mfano wa bibi harusi na bwana harusi. Wewe unapomwangalia yule bibi harusi na yule bwana harusi vile wanavyojipamba katika ile siku ya harusi yao, huwa hawataki hata uchafu hata kidogo uwaguze. Wanajaribu kuyalinda mavazi yao na kuyatunza kabisa. Hata kukiwa kumenyesha mvua, utaona watatafuta mbinu zote ili waweze kupitia mahali ambapo matope haitawarukia. Na hivyo ndivyo Mungu alivyotaka sisi Wakristo tuwe katika hali hiyo, hali ya kujitunza katika utakatifu, hali ya kujitunza katika njia zake, hali ya kuepuka na uchafu wa dunia hii. Tunanajisika katika njia nyingi sana, zingine tunazijua, zingine hatuzijui. Sasa kwa mujibu wa andiko hilo, unaambiwa vazi hilo linaitwa wokovu na linaletwa mfano kwa bibi harusi na bwana harusi, kama vile wanavyojipamba ndivyo tunavyofaa kujipamba hata sisi watu ambao tunamcha Mungu, ili tuitimize hii dini iliyo safi mbele za Mungu. Tutakaposhindwa katika hayo, hakika na kuambia ya kuwa tutakwenda uchi, kwa sababu katika kitabu cha Ufunuo 16 kubwa mstari mdogo wa 15 inasema hivi. Hebu tuiangalie kwa haraka tuone nayo inasema nini. Ufunuo 16 kubwa mstari mdogo wa 15 inasema, tazama naja kama mwivi, heri ashikaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu waone aibu yake. Unaambiwa, Yesu anasema tazama naja kama mwivi. Mwivi ni mtu gani? Ni mtu anayekuja muda usioutarajia. Sasa katika habari hii unaambiwa ni heri mtu akeshaye na kuyatunza mavazi yake ili asije akaenda uchi. Sasa hii habari ya Yesu Kristo kurudi itakuwa ni habari ya ghafla. Sasa itakapokukuta wewe hukujiandaa, mavazi yako hukuyatunza, uliacha ikarukia mchafu chafu na madoadoa, basi wewe atakapokuja atakusitua na utampoteza. Sasa tuone matendo haya ambayo unafaa uyatende ili ionyeshe ya kuwa wewe uko katika kuyatunza hayo mavazi. Matendo ya kwanza hapa tunaona ni mavazi. Tumeona ya kuwa mavazi kwanza ni matendo, na matendo haya tunaona ni wema machoni pa watu wa Mungu na mbele za wanadamu. Utakapofanya wema machoni pa watu wa Mungu na mbele za wanadamu, basi tutasema sasa umeanza kuyatunza mavazi. Mfano mwingine pengine nitatumia ni matendo ya haki, matendo ya kweli, matendo ya wema, matendo ya utakatifu. Hiyo yote ni sabuni ya kuosha lile vazi lako ili lisichafuke. Unapofanya matendo ya haki, unaliosha hilo vazi lako ili lisichafuke. Unapofanya matendo ya kweli, unaliosha hilo vazi lako ili lisichafuke. Unapofanya matendo ya wema, unaliosha hilo vazi lako ili lisichafuke. Unapofanya matendo ya utakatifu, sasa ndipo hilo vazi linakamilika kabisa katika usafi wake kabisa. Na utakapofanya hayo yote, basi hapo utakuwa na mavazi safi, na hata Yesu Kristo atakapotokea, hapo utakaposimama mbele yake, utasimama bila hofu yoyote. Na hivyo ndivyo alivyotaka mwanadamu uishi. Sasa uyatende haya yote ya kuwahurumia mayatima na wajane, ya kuwasaidia masikini, ya kujilinda na ulimi, na hata ya kulinda mavazi yako, mavazi yako yasije yakaguzwa na mawaa ama madoadoa ama uchafu wa dunia hii. Pengine tuangalie andiko moja hapa tuone nalo lina habari gani katika habari hii ya kuyatunza mavazi. Andiko ni kitabu cha Waebrania 12 kubwa ndogo 14. Waebrania 12 kubwa ndogo 14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Unaposikia neno bidii, hiyo inamaanisha hakuna mchezo ndani yake. Sasa inaposema tutafuteni kwa bidii kuwa amani na watu wote, utakapofanya kwa bidii kuwa amani na watu wote, hapo ndipo sasa utakapokuwa uko katika hali ya kuyatunza hayo mavazi hayo ili yasichafuke. Kutengeneza mavazi Yako yawe safi ni kufanya amani na watu wote. Wakati unapoangalia zile vaeni silaha zote za kimungu ili muweze kumshinda muovu shetani wakati atakapowajia, ile iliyotajwa pale katika Waefeso 6 kubwa kuanzia pale ndogo 10. Hayo yote yalikuwa ni mavazi ambayo tunafaa tuyavae na tuyatunze yawe safi, maana yake tudumu katika hayo. Sasa hili andiko limesema tafuteni kwa bidii kuwa amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna atakayemuona Mungu ama atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Sasa kumbe habari ya kumuona Bwana ni kufanya bidii katika kujitunza katika hali ya utakatifu. Tujitunze kabisa kabisa, tuyatende hayo matendo ya kimwili ya kuwasaidia mayatima na wajane, ya kuzuia ulimi wetu usinene mabaya, ya kuwasaidia masikini. Alafu baada ya hapo tuyatunze mavazi yetu, maana yake tujilinde na utakatifu, kwa sababu pasipokuwa utakatifu hakuna mtu atakayemuona Bwana. Sasa tukidumu katika huo utakatifu, hapo ndipo tutakaposema ya kuwa dini safi mbele za Mungu ni hiyo. Na tutakapodumu katika hayo, hakika tutasimama mbele za Mungu tukiwa wenye furaha kubwa, na ile mgao ambao alituandalia hakika tutaupokea. Kwa hayo machache ambayo nimeyafikisha kwa wakati huu wa sasa, yakae katika moyo wako, yakae katika ufahamu wako, ili unapofuatilia vipindi vyangu uendelee kufuatilia hata na vile vitakavyofuata baada ya hiki, kwa sababu hili ni fundisho la dini iliyo safi mbele za Mungu. Nilikuwa nimekuja na hicho kipengele cha mwisho, upitie na vile vilivyotangulia pia uviunganishe pamoja, ili mwishowe uje uwe na kitu kimoja ambacho kitakufaa na kitakupa nafasi ya kusimama mbele ya yule mhukumu wetu wa mwisho, ama mbele ya yule mwenye haki atakapotokea siku ya mwisho. Aliyesikia hayo na Mungu amubariki. Nikushukuru kwa kunisikiza.